Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na leo tuko maeneo ya Kimara hapa, tumemtembelea mshambuliaji, ni mchezaji wa Tanzania Prisons anaitwa Eliuta Mpepo. Huyu ni mchezaji yule ambaye aliwaliza Yanga Africa pale kwenye uwanja wa Azam Complex, alishinda goli moja na kufanya kwamba Yanga wakajikuta kwamba wanatoka sare ya bao 1-1. Ni mshambuliaji pia mpaka sasa hivi ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara imecheza mechi 11. Yeye akiwa amecheza mechi 6, pia akiwa ametoa asisti 3 pamoja ana mabao 3. Yuko mbele yenu hapa, mtamuona, mtamsikia anazungumzia nini ushindani wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ushindani wa namba katika klabu yake ya Tanzania Prisons, na mengi zaidi utayafahamu kutoka kwake, ni kitu gani kimemfanya mpaka sasa hivi anang'ana, watu wanampenda, utamsikiliza yeye mwenyewe. Na kama nilivyokuambia nipo na Eliuta Mpepo, huyu ni mshambuliaji wa Tanzania Prisons. Watu wengi wa Tanzania wanapenda kukufahamu wewe ni nani na uelezee maisha yako ya kisoka kiujumla. Imekuwaje kuwaje mpaka watu wamekufahamu tu ghafla, Eliuta?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana na nyinyi na kuweza kuongea na nyinyi. Haijawa ghafla kwenye mpira haijawa ghafla, lakini kuna waliokuwa wengi wananifahamu. Kwanza kabisa nimeanzia mpira nikiwa shule. Shule ya msingi nimesoma iko Mbeya, wilaya ya Mbozi, inaitwa St Thomas. Nimeanzia kule. Nilibahatika kuwa mchezaji bora wa tarafa ya kuna tarafa iko Mbozi kule. Baada ya pale sikuendelea na michezo, nikarudi shule, nikawa nimetoka pale. Nimemaliza masomo yangu darasa la 7, nikahamia sekondari ya Meta. Baada ya kufika tu Meta mpaka namaliza form 4 nilibahatika kuwa mchezaji bora. Baada ya pale nikawa nimetoka nikahamia Dar es Salaam. Lakini wakati ule nilikuwa nashiriki mashindano ambapo sikuwa concentrated sana na yale mashindano ya UMISETA, nilikuwa concentrated sana na shule. Nikawa nimetoka pale nikaja Dar es Salaam, nikawa nimeanza certificate CBE. Nikawa wakati naanza certificate CBE nikawa nimejiunga na timu moja ya Kinyerezi inaitwa Kinyerezi United. Kwa hiyo nimecheza cheza pale Kinyerezi United. Baada ya pale kuna watu ambao walikuwa karibu sana na mimi kwenye maisha ya mpira. Watu kama Renjo, watu kama Mzee Kivunje, Mwanjala, ni watu ambao waliweza kunipa impact sana ya kuweza kujikita kwenye michezo wakati huo nikisoma CBE. Wakati niko naendelea na masomo yangu nikapata bahati ya kukutana na timu inaitwa Friends Ranger. Nimefika pale Friends Ranger siku hiyo nikapewa nafasi ya kufanya trial. Nakumbuka nilimkuta kiongozi pale anaitwa Masha, kuna kiongozi mwingine anaitwa Fadhili. Wakaniambia ya kwamba mwenye timu hayupo kwa siku hiyo, kwa hiyo nije siku ya pili kwa ajili ya kufanya majaribio. Namshukuru Mungu kwa yale maneno tu yalinipa faraja ya kuamini ya kwamba kesho nikija naweza nikafanya jambo, kwa sababu sikushtukizwa. Maana ya yule kuniambia kwamba nije kesho, niliamini ya kwamba ananipa moyo ule wa kurudi na kujipanga zaidi. Haikuwa tabu sana kwangu. Baada ile siku kufika, nilipofika nikamkuta mwenye timu, kwa sababu Friends Ranger unajua timu ya wananchi, lakini mara nyingi wachezaji wa pale wanapenda kumuita Mzozo ndo mwenye timu. Akawa amenipa nafasi. Nakumbuka nilikuta wachezaji wakubwa ambao mimi sijawahi kukutana nao. Nilikuwa nawasikia tu tangu nikiwa mdogo. Nilimkuta pale Athmani Machupa wakati ule alikuwa amerudi kutoka Ulaya. Nilimkuta Nsajobu alikuwepo pale, alikuwa anafanya mazoezi. Nilimkuta Brother Credo Mwaipopo. Nilikuta wachezaji tofauti tofauti pale, akina Maundi. Nikawa nimepewa nafasi ya kufanya trial. Namshukuru Mungu aliweza kung'amua kipaji changu, ingawa kwa wakati ule ilikuwa ni ngumu mno, lakini aliweza kuamini ya kwamba mimi naweza nikamsaidia. Akanipa nafasi ya kuanza kucheza kwenye timu yake. Kwa mara ya kwanza nakuja kukutana kwenye pitch na mtu kama Haruna Moshi Boban na mtu kama Redondo nacheza naye, ni watu ambao mimi nilikuwa nawasikia. Ilinipa morale ya kujituma zaidi.
Na kuweza kufanya vizuri. Nashukuru Mungu niliweza kupambana na nikapata nafasi. Na katika kucheza kwangu Friends, naweza nikakumbuka kuna mechi tumecheza na Coastal Union ya Tanga. Ilikuwa ni friend match, tuliofunga bao 5. Ni kitu ambacho siwezi kukisahau nafsini kwangu. Na pasi nilipata pasi murwa sana kutoka kwa Haruna Moshi Babani. Na alikuwepo Cosmas Lewis ambaye sasa hivi anacheza Mombasa, nini anacheza Kenya. Sasa hivi ni professional kule. Alifunga goli 3 ile mechi. Ni mechi ambayo naikumbuka na inanikumbusha mbali sana. Nakumbuka maneno ya Eli Mzozo ya kwamba utakapopambana hakuna jambo gumu. Kwa hiyo niliishi kwenye maneno yale ya kupambana kwa sababu niliamini hakuna kigumu kwenye kupambana. Ukishapambana kila jambo linawezekana. Baada ya kutoka Friends Ranger niliamua kubadilisha upepo wa mchezo kwa sababu baada ya kumaliza chuo CBE nikaona kwamba nibadilishe na upepo pia wa mazingira ya kucheza mpira. Nikaamua kwenda Mbeya Kwanza. Nafasi yangu ya Mbeya Kwanza nilipata kwanza kwa bahati, kwa sababu mimi na rafiki yangu anaitwa Samora Nyaga. Baada ya kumwambia kwamba sasa sitaki kucheza tena Friends Ranger, nataka nibadilishe upepo wa kwenda kutafuta mpira pahala pengine, akaamua kunikutanisha na bosi wa Mbeya Kwanza ambaye anaitwa Shirazi Bachu. Nilisajiliwa siku ya mwisho ya usajili usiku, ingawaje bosi alikuwa hajawahi kuniona nikicheza mechi, lakini aliamini maneno ya rafiki yangu na kuweza kunisaini Mbeya Kwanza. Bahati nzuri wakati niko Mbeya Kwanza tumecheza cheza mechi, tukakutana FA Cup na Tanzania Prison. Nashukuru performance yangu kwa siku ile, Mwenyezi Mungu aliweza kunisimamia nikaweza kuwafunga. Ndo mwanzo wa mwalimu wangu kuniona na kuweza kuamini ya kwamba naweza nikafanya jambo. Pia mwalimu wangu Maka Maruisi aliweza kunikutanisha na mwalimu wangu wa Tanzania Prison na kuweza kumwaminisha ya kwamba naweza nikamfanyia kazi kwenye timu yake. Hiyo ndo safari yangu mpaka kufika Tanzania Prison.